Why there is no God, yani kwa nini Mungu hayupo. Hiyo ni makala kutoka kwa Albert Simon. Na Manu Devadevani akasema God is dead, there is no God, yani Mungu amekufa na hayupo tena. Hizo nakala zao wakatoa sababu kede kede na lukuki za kutetea hivyo vitabu vyao, na wakaenda mbali wakasema, yani neno God, Mungu, sio nauni, ni verb, yani kwamba sio nomino, ni kitenzi, yani kama kula, kuimba, kucheza, na sio majina kama ya wanadamu, wanyama na miti na vitu vingi vilivyopo duniani. Kwa kuyasema hayo yanapelekea kuyasema haya yafuatayo: kama humwamini Mungu basi jua unamwabudu shetani. Narudia, kama humwamini Mungu basi jua unamwabudu shetani, kwani kuamini kitu kutokana na matayarisho ya moyo wako. Yani Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ni nukuu kutoka Yohana 4:24. Ila kuabudu kutokana na matakwa tu ya mtu fulani ili upate kitu fulani, mfano Freemason ama ujenzi huu. Katika nukuu zao hawa mabwana wao wanasema wao ni devil worshippers, yani wamwabudu shetani, inamaanisha sio waaminio huyo shetani. Hapa pakanikumbusha simulizi ya mzee Tupatupa na wimbo wa Kekundu. Na basi Mungu hukaa moyoni kwa wao waaminio kweli, na shetani hukaa akilini na hisia huziteka kwa matamanio ya muda fulani tu. Basi Al-Kafirun ikamalizia kwa kusema ya kwamba siabudu nacho kiabudu. Je, wewe mmoja kati ya wale waaminio Mungu kwa kweli kutoka moyoni, ama kuzisikiliza hisia na tamaa za mwili na kumwabudu shetani?